Mheshimiwa Naibu Spika, hizi fedha bilioni 18 ni kitu gani kwenda kuwawezesha vijana wetu ili watupunguzie utapiamlo kwenye nchi? Bilioni 22 ni kitu gani twende tukawawezeshe vijana wetu ili tuendelee kuwa na kizazi bora kwenye nchi? Naibu Spika, vijana sasa hivi sio tu wanakula kilichopo, wameamua tu kunywa pombe kujizima data. Tuna vijana wanakunywa pombe mpaka unajiuliza. Na mimi niongee na nitoe wito kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii, mna dhamana ya kuwalea watoto hawa. Hebu tuangalie hizi pombe tunazoruhusu, na hapa nafikiri ni swala mtambuka, wizara nyingi zinaingia, ipo viwanda na biashara, najua kuna vijana na kutakuwa na maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, hebu fanya uwakusanye wenzio, mkae muone namna gani mna rescue hili kundi la vijana. Mtu akiwa amelewa atakumbukaje hata ukimwelimisha kwamba anatakiwa atumie zana hizi kufanya mapenzi asipate maambukizi? Leo hii kuna vipombe vinanywewa mpaka alcohol 40, 30, watoto wanakunywa. Nimekwenda kwenye ziara siku moja, nafanya ziara, nafanya mkutano, nikapata kero kutoka kwa wananchi. Kina mama hata wale wengine wanaouza pombe vilabuni nao wamekuwa wakemia. Kwenye zile pombe kuna vitu wanaongeza kwenye pombe. Sisi wengine tumekuwa tulikuwa tunaona bibi zetu babu zetu wanakunywa ulanzi mpaka wanafariki, hawajai kupata matatizo ya figo, hawajai ungua maini, hawajai ungua nini, maisha yanaendelea. Lakini vijana wa leo umri huo huo miaka 15 mpaka 24, akinywa pombe tu mfululizo miezi miwili ameshakufa, ameungua, ukimwangalia haeleweki, akili imekufa. Tunaomba tuone wizara wanafanya taratibu gani pamoja na kutoa elimu. Mimi naomba niongeze azimio lingine. Azimio liwe lingine ni pamoja na kupambana na vile vitu vyote vinavyochochea kufanya ngono zembe, ikiwepo ulevi uliokithiri.